Kitabu kizima kueleza maisha yake kama askari shupavu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, yani JWTZ. Unaweza pia kuandika juzuu za kutosha kueleza maisha yake kama mtu alitoka kifungoni akiwa hana kitu, na kwa sababu ya kujituma na kutokata tamaa kwake aliibuka kuwa mmoja wa wafanyabiashara wakubwa wa Tanzania. Ukiamua, unaweza pia kumaliza siku nzima kumweleza Pope kama mfadhili wa timu ya Simba, mpenda michezo na mtu ambaye alitumia mali yake na utajiri wake kuhakikisha klabu ya soka aliyoipenda inapata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja. Kwa vyovyote vile, kazi ya kumweleza Zakaria, maarufu pia kwa jina la ZHP, ikiwa ni ufupisho wa majina yake matatu, inafanana na ile hekaya maarufu ya Jongoo alimuuliza mama yake aanze kutembea na mguu upi miongoni mwa miguu zaidi ya 50 alionayo, na mama yake akamjibu ile jongoo, wewe tembea. Kuzaliwa. Marehemu Zakaria Hans Poppe alizaliwa tarehe 15 Oktoba mwaka 1956 mkoani Iringa, akiwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto wanane wa marehemu Senior Assistant Commissioner of Police Hans Poppe aliyefariki kwa kupigwa risasi na askari wa Idi Amin wa Uganda tarehe 24 Agosti 1971 na mama marehemu Anna Merkuti. Elimu. Marehemu Zakaria Hans Poppe alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Tosamaganga na baadaye alijiunga na masomo ya sekondari katika shule ya Highland Iringa mjini, na baadaye alihamia katika shule ya sekondari ya Malangali iliyopo wilaya ya Mufindi alikosoma hadi kuhitimu. Kazi. Zakaria Hans Poppe alijiunga na jeshi tarehe 2 Juni 1973 na kufanya mafunzo ya awali hadi Novemba 1973 alipopata ujuzi wa askari wa miguu wa cheo cha private. Aliteuliwa kujiunga na kozi ya afisa mwanafunzi Januari 1974 na kuanza mafunzo yaliyochukua miezi 18 na alimalizika tarehe 26 Juni 75 na kutunukiwa kamisheni ndani ya JWTZ kwa cheo cha luteni usu. Mwezi Agosti mwaka 1975 hadi Februari 76 alikwenda kozi nchini Urusi katika chuo cha ulinzi wa anga. Februari mwaka 1976 alirejea na kuwa mmoja wa waasisi wa kikosi cha 671. Marehemu alipanda vyeo hadi kufikia cheo cha kapteni. Aidha, alishiriki vita kumuondoa Nduli Idi Amin Dada na kutunukiwa nishani ya vita ya Kagera.
Naam.
Mwaka 1979 marehemu akisaidiwa na serikali alishiriki kurejesha mwili wa baba yake marehemu Hans Poppe kutoka Uganda na kuja kuzikwa Iringa tarehe 26 Mei mwaka 1979.
Basi ngoja niwapigie, hawajafika.
Katika matukio ambayo Zakaria alifanya, nadhani Mwenyezi Mungu atamrehemu, ni hili la kuhakikisha kwamba mwili wa baba yake ambao ulikuwa umekaa mochwari Uganda kwa muda wa miaka 8, Zakaria Hans Poppe alikwenda kupigana vita Uganda, akafanya upelelezi na wenzake katika jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania, wakagundua mwili wa baba yake umehifadhiwa sehemu gani hospitalini, wakaenda wakapigana vita na Hans Poppe akaenda akautoa mwili wa baba yake pale mochwari na wakaja kuuzika hapa Tanzania.
Mnasubiri hiyo taifa pale kwa Mkapa, mnasubiri waziri anataka kuzungumza.
Kwa hiyo alimzika baba yake kwa heshima ambayo alikuwa anastahili, na ndio sababu na sisi pia kwa kweli tuna wajibu wa kuhakikisha na sisi tunamstiri katika namna ambayo anastahili.
Mbona hawajawaona leo? Sasa mbona ananipigia huyo dada?
Kazi. Alijiunga na jeshi tarehe 2 Juni 1973 na kufanya mafunzo ya awali hadi Novemba 73 alipofuata ujuzi wa askari wa miguu kwa cheo cha private.
Afisa habari wa BMT. Kama umemwona kama mtendaji mfuate.
Aliteuliwa kujiunga na kozi ya afisa mwanafunzi Januari 1974 na kuanza mafunzo yaliyochukua miezi 18 na yalimalizika tarehe 26 Juni 1975 na kutunukiwa kamisheni ndani ya JWTZ kwa cheo cha luteni usu.
Kama mpenzi wewe mfuate, ndani ya moto anajaa. Mfupi.
Narudia hapo. Mwaka 1983 utumishi wake ulikoma katika jeshi baada ya kutuhumiwa katika kesi ya uhaini, na baada ya kesi alihukumiwa kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha jela. Mwaka 1995 Mheshimiwa Rais wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi alimsamehe yeye na wenzake. Alipotoka gerezani kwa msamaha wa Rais, Zakaria Hans Poppe alianza kujishughulisha na masuala ya biashara baada ya kupewa gari moja na moja ndugu zake. Awali yeye ndiye aliyekuwa dereva, utingo na fundi makenika wa gari hiyo. Kwa sababu ya kufanya kazi kwa bidii, kutokata tamaa na akili ya biashara, gari hiyo moja ilimpa Poppe utajiri ambao hakuna aliyetarajia. Wakati mimi nafanya kazi Tanzania, kulikuwa kuna Watu mbalimbali walikuwa wakija pale ofisini wanamtafuta. Watu ambao wana shida zao, ilikuwa ni kawaida kwenda kwenye vyombo vya habari kuulizia namna gani za kumpata Zakaria Hans Poppe.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.